Uncle Simeon mwenyewe, Uncle Simeon Official mwenyewe. Enda pale kwa Facebook, mnifuate pale TikTok pale, nifuate pale kwa Facebook, tafuta tu Ojwang Senior, unanipata hapo hapo. Ukitafuta tena mahali naitwa Uncle Simeon Special Agent, that's another account. Simeon Simeon, that's another account. Pale kwa TikTok tafuta mtu ambaye anaitwa Uncle Simeon DCI Kenya, utanipata hapo. Na cha muhimu, subscribe hapa kwa Uncle Simeon Official. Mungu atakubariki. Na subscribe, like, share, comment. Hayo yote fanya katika jina la Yesu na kuombea. Niko na majambo tatu. Na hii jambo tatu, moja nitasema kwa channel moja, moja kingine, moja ingine. So inamaanisha I have 3 episodes before niende kazi. I have 3 episodes that I want to put across. First nitaanza na hii ya Jared ambayo sasa sahi anafunguka macho. Unajua mimi saa zingine naongeanga, watu wanaongea napiga tu mdomo. Na unasema nini? Wewe unasema nini? Unasema nini? Mwishowe mnatanga tanga huku. Kurudi kurealize unarudi pale pale kwa point yangu. Pale. Lakini tumuombe Senior Dave. Me I know God will never disappoint Senior Dave. Hata hao wakienda wote, hadi mafans pia wachoroke wote, a new fans will just come again. Senior Dave hata polisi wote wakimbie, Mungu atatena na akupea tu mwingine, atakuwa tu kwa shida tena ingine. Wenye hao pia wako kwa shida. Sasa hii yale yote nilikuwa nasema. Sasa ndio nakuja kurealize, sasa ndio Jared anasema maisha yake iko hatarini. Sasa hii ndio unasema. Na mimi nilikwambia kitambo, sasa hivi tunajua unasema Dave amekwambia kitu kingine hapo, unakuja ukasema aje? Hata nilifanya makosa kuignore them. Dave amesema watu wengi walikuwa wanasema Jared asiende hapo. Jared akakujibu aje? Hata nilifanya makosa kuignore them, singeenda. So inamaanisha mambo iko kangari. Mambo inawaka, mambo things are getting worse. Sasa mimi I want to advise you, Mr. Jared. It's too late for you now because they must come for you. I don't know what you are going to do, but they are going to come for you. Hata hiyo kazi wanakupea kazi tu, wanakuregeza kazi. Wakati ulipotea bwana wako utafuta. Fred ameng'ang'ana hadi amekupata. Wamekuregeza kazi kihizili. He will come for you. Umeanza kujitoa toa mapema, lakini it's too late for you. They are gonna come for you. Omba Mungu sana. Kusema ukweli, that's why I always petty wale mafans wa Senior Dave wengine wananiambia nini nisaidie Senior Dave. Na yeye amekaa mahali anakula vizuri. Yeye enda usaidie Senior Dave. Na nyinyi mnaona tu. Everyone, mtu yoyote ambaye anaenda kwa Senior Dave studio kumsaidia lazima atoke na madhara. Is either achukue hongo ama akatae hongo, I face the consequences. Do you want to tell him Fred angechukua hongo? Do you think angepigwa? Do you think angepatana na hayo amepatana nayo kwa barabara? Mimi nikienda nachukua hongo na kula. Kesi baadaye. Mimi nikienda, mimi nasema mapema, siwezi kufa. Maisha ni muhimu. Maisha ni muhimu sana. Siwezi kuwa before my time reaches. Ona venye champion anahangaika. Ona venye champion anahangaika. Champion analia. Analia. Mtu mkubwa juu kujiexplain. Si useme tu mimi ni champion mwenyewe. Baba yangu ni mwenda wazimu, anko yangu ni mchawi. Baba yangu, anko yangu alimgeuka mchawi, alimgeuka mwenda wazimu, anko yangu ni mchawi. Tulipatana na Dave kama bibi yangu alipanga kunimaliza within 1 week kuingiza kwa Illuminati. Nikafanya kazi kwa Senior Dave. Bahati mbaya nilikuja nikakidnapiwa na mtu ambaye anaitwa Ndolo. Hapo nilikesana yangu ilianziwa. Kutoka hapo nikakuja nikapotea. Mmoja wenu alinikidnap. Unaongea bila kulia. Unaongea kama mwanaume. Wacha hizo bro. Tena unasema hivi, mimi sasa naona hivi, Wakati nilikuwa gaidi sugu, ake nikavaa uniform ya kazi ya police ya KDF na mlinipea position yetu yangu ambayo mimi naangalia, lakini kitu ilifanyika, walikuja kutafuta chorea, but instead of chorea wakanipata. But kwa hiyo harakati nilikuwa na ile 9 million na kijana mwingine. Sasa mimi venye nilikuja nimesikia natafutwa, nikachukua hizo pesa nika hand over to this person. Mimi si kujipeleka mimi mwenyewe, si kutoka kwa hiyo kazi mimi mwenyewe, nilikujiwa na Fred and Senior Dave, Jared and Officer Calvin. Yaani ongea tu, yaani ongea tu bila kulia, ongea tu. Unajua huyo Bravo mnamuona hapo, maybe ako na roho ya utu, maybe ako nayo, unamuongelelea, lakini huyu jamani ni mtu mbaya sana, sio roho, hana roho ya utu. Manake sasa hii hasira yake imepeleka hadi kwa bibi ya mule jamaa Champe alikuwa nayo, sijui anaita Dante, sijui nani. Sasa kutokea hapo, wewe jieleza, wasema wewe ulitoka ukaacha huyu jamaa na pesa au kwenda na pesa kwa Senior Dave, ili at least uweke maisha ya Dave pia kuwe safe. Sema au kuenda na pesa Senior Dave, au kuenda na pesa. Haikuwa makosa yako au kujitolea huko peke yako kuja huku. Sema yote. Alafu ile nini, ile dhabihu ilitolewa nani? Champe ilikuwa ndani. But I know God atalinda Champe. Champe amesema pale mbele yake sitaki hiyo kazi tena. So mimi najua Mungu atalinda Champe na Mungu atamprotect na atarudi salama. So Jared, it is too late for you to run away from Senior Dave. They must come for you. Omba Mungu sana. Subscribe, like and share. Bye bye.